Tu baba useme go ahead. Alafu baadaye utasikia wanasema si ulisema. Sasa niliepa. Bwana asifiwe sana. So sikia historia ya mtu, alafu ukimguide unamwacha mwenyewe aamue.
Yes.
Kuna mama alimwambia mwenzake ondoka kwa hiyo ndoa utakufa. Vile vile mzee naye alisema wengine wanauawa wanafanya nini. Lakini alipoondoka akaenda akakaa miaka mingapi? Maisha ikamtesa zaidi vile alikuwa kwa ndoa. Unajua alirudi kwa huyo mama akamwambia, kama si ushauri wako mbaya wa kichoyo, wa kipumbavu, wa unafiki, ningekuwa bado niko kwa ndoa. Mwambie mwenzako usifanyie mwingine uamuzi. Mwambie mshauri, lakini kuamua amue mwenyewe. Na wewe unaposhauriwa, shauriwa na uache ufanye uamuzi. Usipatiwange majibu atifanya A ama fanya B. Fanya mwenyewe. Ukiuliza mama mmoja atakwambia nilifika kwake anapanga vitu anaondoka. Sikumwambia aondoke. Nilimwambia rudisha begi kwa nyumba. Pigia babako mwambie asikuje, mwambie tumemaliza maneno. Si uko kwa ndoa. Ningechangia nimwambie mwanangu huyu mzee ataachi kanisani, ondoka nenda, mwache. Na mimi ningetaka kulipisha Bwana vile haji kanisani niseme mwanangu chukua virago mwache enda. Alafu ateseke kule mbele, angesema nini? Kama si Pastor Emmanuel ningekuwa bado niko kwa ndoa. Unajua ubaya wa wanadamu, akiachana na ex huwa hataki kuona ex anaendelea. Akiona ex anaendelea anatamaningi awe ndani ya hiyo maisha ya ex. Sasa wewe mshauri uamuzi amue. Mimi nakuambia utaletewa shida bure, usiamulie mtu. Hata kama unamwambia kuna mifano ya biashara unaweza fanya, kuna kuzungusha mayai, kuna kutengeneza sabuni. Alafu sasa muache mwenyewe apike biashara yenye atataka. Hiyo sabuni ikiharibika atakuja tena kuambia, unajua kama si wewe kuniambia sabuni singepoteza 2,000. Unajua 2,000 zimekunywa maji kwa sababu ya ushauri wako. Haleluya. Uamuzi wako ni matokeo yako ya nini? Kama ulikuwa utoi fungu la kumi, leo nakuambia mwanangu, amua vyema.
Yes.
Amua. Maandiko imesema tu vizuri ya kwamba bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili ufanye imara agano lake alilowapa baba zako kama alivyo leo. 19. Lakini itakuwa, tusome. Sasa wewe unajua tu uliombewa Jerusalem, Mungu akafungua mlango. Lakini leo unaenda kushirikisha mchawi. Unaenda kushirikisha mganga. Nilishangaa wakati nilipata mzee mwingine nilipo mkanda kwa sababu ya kufanya uchawi na uganga, na mtoto wangu wa hapa ameokoka. Huyo mzee akaniambia, unajua mtoto wako ndiye ananiambianga niende. Kama ni wewe utasikia aje? Hata unajua pastor, si mimi naenda kwa mapenzi yangu, lakini huyu mtoto wako ndiye ananiambia. Muulize mwenzako, uko kwa Yesu, uko kwa uchawi? Unajua wokovu Kichwa na mwakwa ndani. Ingekuwa inawezekana, tungekuwa na vishoka hapa na vikombe vya kupasua kichwa alafu tunamwaka ndani. Lakini sasa ubaya ni kitu cha kiungu. Haleluya. Inataka process. Chagua uamuzi mzuri. Unajua Mungu hapendezewi na mtu aliyeweka mguu mmoja kwa shetani na mguu mwingine ameweka wapi? Amen. 20 kama vile.
Nasema hivi, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Amen.
Amen.
Jambo langu la mwisho ni kwamba kabla hujachukua uamuzi, mshirikishe Mungu wako, si kwa mara moja, si kwa mara mbili, hata iwe mara ngapi? Mara tatu. Wakati mwingine mshirikishe kwa maombi ya kawaida, wakati mwingine mshirikishe kwa maombi ya usiku wa manane, wakati mwingine mshirikishe kwa maombi ya kufunga na kuomba. Mara ngapi? Ya kwanza mshirikishe kwa maombi ya kawaida, ya pili mshirikishe kwa maombi ya usiku. Hiyo inamaanisha usiwe mtu wa usingizi. Wakati mwingine kuanga mtu wa kutenga muda wako wewe na Mungu. Yaani wewe tukimalizana Jumapili tumemalizana. Ukitoka hapa afadhali wewe unalala kutoka jioni mpaka asubuhi. Kuna mwingine halali. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa chukua muda hapo katikati ya usiku, ongea na Mungu. Weka uamuzi wako kwa mikono ya Mungu. Wacha Mungu akuamulie.
Yes.
Kama atakuja kupitia mtu, atakuja kupitia ndoto na atakushauri.
Yes.
Na kama atapitia kupitia ndoto, anapitia neno la Mungu, atakujibu na utachukua uamuzi mzuri, na kuanzia leo njia zako zitakuwa sawa. Inamisha kichwa niombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, tazama ni wakati mwingine watoto wako wamekuja katika nyumba yako.
Yes. Ndio Bwana.
Tumejifunza neno la kuchukua uamuzi.
Ndio Yesu.
Tumeona uamuzi wa prodigal son. Alichukua uamuzi ambao haukuwa mzuri, lakini alikuja akajutia makosa yake na akaona ni vyema kurudi kwa baba yake.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Hata asifanywe kama mwana wa familia, lakini afanywe kama mfanyakazi.
Yes.
Yesu baba yake alimsikia akamsamehe na akamrudisha kama mwana.
Ndio Yesu.
Yes.
Ninaomba leo mimi na wanangu tuko hapa.
Yes.
Huenda kuna mahali tulichukua uamuzi usio mzuri.
Yes.
Huenda tukaudhi wengine, huenda tukafanya yanayoudhi ufalme wako, huenda tukafanya yanayoudhi Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Yes.
Lakini leo kama mchungaji na mtumishi wako, ninaomba kwa niaba ya wanangu, popote wamechukua uamuzi usio wa sawa, uamuzi unaofanya mbingu na kingdom yako kukasirika na roho wako kukasirika, leo Bwana tusamee, ukatupokee tena tukawe watoto wako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes. Ndio Bwana. Samehe.
Tembea pamoja nasi, tuelekeze kwa njia zako, tufundishe mema, tufundishe njia ya kutokea, tufundishe njia ya kuendea, tukaone baraka zako zikitenda mema ndani ya maisha yao.
Tembea nasi Yesu. Ndio Bwana. Fundishe. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Aliyekuja na mizigo ametoka bila mizigo, aliyekuja na magonjwa ametoka bila magonjwa, aliyekuja na laana ametoka bila laana, aliyekuja na umasikini ametoka na utajiri, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Kuanzia leo, popote utakanyaka, Mungu akanyake mahali hapo.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Popote utaingia, Mungu aingie pamoja nawe, kama vile Shadraka, Meshaka na Abednego.
Yes. Ingie. Yes.
Uamuzi wako wewe uamuzi wa Mungu, uamuzi wako wewe uamuzi wa kiroho, uamuzi wako wewe uamuzi wa Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Kama watu huwa wanakuamulia, kuanzia leo Roho wa Mungu akusaidie kuamua, na ukaamue kwa njia ya sawa, ukaamue kwa njia ya hekima, ukabarikiwe mjini, ukabarikiwe mashambani, ubarikiwe kazini mwako, ubarikiwe biasharani mwako.
Ndio Bwana. Saidie. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Barikiwa. Barikiwa.
Kama kuna mtu alikulaani ya kwamba hutaona mema, naondoa hiyo laana, naachilia baraka kwa mikono yako.
Barikiwa. Yes. Yes. Ndoa. Achilia.
Kama wengine wamesema haufai, nasema unafaa Yerusalemu, na kuanzia leo Mungu akupokee tena na Mungu akufanye mtoto wake.
Yes. Ndio Yesu. Yes. Ndio. Ndio Yesu.
Uwe mtoto wa kupendeza, uwe mtu wa manufaa, Ufanikiwe mjini, ufanikiwe mashambani.
Ndio Bwana. Barikiwe.
Atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe. Hutakuwa wa nyuma, utakuwa wa mbele, utakuwa wa chini, utakuwa wa juu.
Yes.
Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimekubariki nikisema
Yes.
Amen.
amen. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri.